Sababu tunachokifanya sisi ni kumuongezea ujuzi Fisto. Akirudi hapa anakuwa mkubwa sana na kwa sababu tumeangalia video za directors wengi wa hapa, bado viwango vyao haviwezi kucompete na video za director wengine wa kimataifa au wa East Africa. Kwa hiyo tunamuongezea Fisto awe na hiyo level. Yaani ukiona video yangu maana yake itakuwa inafanana na ya Fisto. Yeah.
Kuna madirekta wengi of course umesema hivyo na wanafanya vizuri kivyetu tuseme hivyo. Na Fisto kwenyewe ambao wanafanya vizuri si kwamba watu wanamhesabu sana. Kitu gani ambacho uligundua kwake?
Kwanza nilimuona ni mpole, muona hardworking, kwamba anafanya kazi sana, kwa sababu katika siku ambazo nilikaa naye siku mbili tulishawahi kukesha tukafanya kazi mpaka asubuhi, umeona. Lakini pia ana deliver kwa wakati. Mimi napenda sana watu ambao wanaweza akafanya kazi ya mtu na akamkabidhi mwenyewe kwa wakati. So hivyo ni vitu muhimu sana kwenye kazi, kwa sababu hata mimi huwa nikipatiwa kazi huwa sichelewi na nampatia mtu kazi yake kwa haraka sana. Madirekta wengi wanalaumiwa sana anaweza fanya naye video ikatoka baada ya miezi miwili, miezi mitatu, lakini target ya mziki haiko hivyo. So inaweza ikamchelewesha mtu, lakini kwa Fisto nimeona hataki kulala na kazi ya mtu. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine pia ambacho mimi nimekipenda kutoka kwake. Lakini pia naona kama ana talent ya hii kazi, anaweza akafanya makubwa sana. Yeah.
Umesema kwamba wanakwenda ajifunze miezi 3 alafu arudi.
Yeah.
Je, ni kitu gani ambacho tukitegemee kama faida kwake? Tukitegemee kitu gani kama si kama Warundi kwa sababu yeye ni Mrundi, tukitegemee kitu gani kama faida?
Okay. Nikianza kwa faida yake, Natacha, yeye alikuwa anafanya kazi na Natacha, na kitu kizuri ni kwamba Natacha ndo amegharamikia safari yake, yani tiketi na vitu vingine. Kwa mimi hapa, mimi upande wangu mimi ni nampa kazi tu, yani namfundisha kazi aweze ku nani. Kwa hiyo moja kwa moja anaingia kwenye list ya madirector wakali ambao watakuwa wanasumbua East Africa. Kwa hiyo ina maana atashindana na Watanzania, lakini atashindana na Warundi, atashindana na Uganda. Kwa hiyo moja kwa moja, lakini pia anaenda kusomea vifaa ambavyo ni viko kwenye update zaidi, viko kwenye mzunguko wa soko. Kwa hiyo hajawahi kukutana labda na Red Camera, atakutana na Red Camera, atakutana na Arri Alexa, atakutana, sababu Tanzania kuna vifaa vingi. Kwa hiyo hata editing pia nijaribu kukaa naye nikamuonyesha aina ya editing yetu, nilimuonyesha jinsi ya upigaji picha. Jana nakumbuka tulikuwa Milimani, nikamuonyesha aina ya upigaji picha. Yeye mwenyewe anaona kabisa kuna kitu anaenda kujifunza. Kwa hiyo anajifunza labda kwa mwezi mmoja, lakini miezi inayobaki anapata experience, awe bora zaidi. Lakini kwa nchi kama Burundi, unajua sio vizuri tu mtu anakuja anafanya kazi hapa anaondoka analipa kodi hapa, lakini tungepata pia watu wengine wanaofanya hapa. Hata mimi naweza siku nyingine nikawa siji kwa ajili ya kazi, anafanya Fisto. Kwa hiyo inakuwa ina faida, inaingizia pato taifa, inaingizia nani. Kwa hiyo lakini pia hata kama nitakuja mimi najua kabisa nina timu yangu ambaye mtu mmoja wapo ni Fisto. Na kuna wengine naweza nikawa nawafundisha huku. Jana alikuwa na kijana mwingine nilimfundisha kule Milimani. Kwa hiyo najua kabisa nina timu yangu ambayo inafanya kazi vizuri iko Burundi. Na hata director mwingine akija ni rahisi kumwambia hapo, kwa sababu umefika Burundi, mtafute mtu anaitwa Fisto ambaye ndio anaweza kukusaidia na anajua sisi tunafanyaje kazi.
Ya, mimi nataka kujua, je, kwa umahiri wako kama vile director, je, miezi 3 inatosha kwa Fisto awe director mahiri?
Yes, miezi mitatu inamtosha sana sana, kwa sababu tayari angali anafanya, yani tayari nimemkuta yeye anafanya. Kwa anahitaji tu ni exposure na challenge zile na experience. Kwa hiyo exposure ataenda kwa sababu alikuwa anaona wasanii wakubwa kwenye TV, sasa anaenda kukutana nao live, anawarekodi, anawapiga picha. Kwa hiyo ni exposure kwake. Lakini pia anapata experience kwa maana ya kwamba atakuwa ni mtu ambaye anafanya kila siku. Kwa hiyo atajua kabisa, kumbe wasanii wanapenda hiki, kumbe effect gani nzuri, video nilitaka nipige iweje. Unaona Burundi ilivyo. Temperature ya Burundi kwa upigaji wa picha ni tofauti na Tanzania, lakini atajua kabisa, kumbe nikiwa Tanzania temperature hii inaweza ikawa nzuri zaidi kupigia picha.
Fisto, muri kano kanya urafashe urugendo, ibyo Musafiri yari yemeye arabishyize mu ngiro. Mbega wuvuye mu gihugu cy'u Burundi ugiye muri Tanzania, ubona yuko ugiye kuzana ubundi bumenyi bwahe utari ufise, na cyane cyane ko utari mu ba director baharugwa hano mu gisagara cya Bujumbura?
Uranwengeje. Abadirecteur baharugwa mu gisagara ca Bujumbura. Production ya video twayikoze kera cyane. En fait ni ikintu ni kwidocumenta. Je nakoze production ya video kera, narayize kera, nize kuba Wiri, urabona nka Wiri Sirabaye.
Ariko ntiwigeze ushigwa imbere cyane muri kino gihe.
Kubera iki? Kubera twari tuzi aho umuziki w'u Burundi uriko uratujana, ariko ubu hari ibintu nari mbuze, nivyo ngiye kurondera kugira ngaruke dukore akazi keza.
Fisto, uragiye, baravuze yuko ugiye kumara amezi 3. Mbega amezi 3 kuri wewe urabona yuko ahagije uzoba wamenye ico ushaka gushika ko ni ikihe ga Fisto?
Nshaka na twebwe umuziki w'u Burundi ugende muri même niveau y'imiziki y'abantu dusangiye akarere ngaha. Yeah.
Mu mezi 3 urabona yuko uzoba wamaze kumenya bya bindi ushaka kumenya?
En fait ibi byinshi ndabizi, ngiye kwiba gusa, ngiye kwiba talent y'Abatanzania ko bakora indirimbo yabo, nce nza ncange ni ngaha iwacu kugira ejo n'ejo bu natwe dukora ikintu dushimirwa ahantu hose.
Fisto, wahora ukorana na Natacha, mbega niwashika hano ntibizova bigorana gukorana n'undi muririmbyi?
Natacha mu bintu yatumye Natacha nge anuma ngenda hariya dépense amahera yiwe kubera ashaka ko mu Burundi baronke quality yawe kandi nkorere n'abandi. Sikira muntu wese afise droit kumushikira Musafiri. Urumva udashikira Musafiri tuzokorana, ndacerewe, murakoze.
Asante sana. Aya nk'uko mubibonye ni Fisto yihuse cyane kuko indege isa n'imusize, agiye mu gisagara ca Dar es Salaam ajanye na Traveler kuva muri Kwetu Studio cyangwa mwite Musafiri. Yari yavuze yuko agiye kumarana nawe amezi 3 aho yaza mu gitaramo ca Jigijigi Concert. Urabona yuko ashyize mu ngiro ivyo yari yaremeye. Twizere yuko agiye kuzana ibintu byiza na cyane cyane katari muri bamwe bahari ubwo bwa mbere, ariko avuze ati ni Natacha agize ibi inye akoze ibi ku ntumbero z'umuziki Burundi, apana ku gatwi ka Natacha gusa ahubwo ku gatwi k'igihugu. Iyi ni Indundi TV, ni Allen Zerile behind camera, ni Mubaya Mtumbaya sana ya Jablish.